Mke wangu, nikuzungumzieje?
Kazi kwako.
Mm? Mke wangu mpenzi anaishi kiapo chake, anaishi kiapo chake. Tulipooana, kesho mama ni anniversary, eh?
20 years tomorrow.
Kesho tuna miaka 20 ya ndoa. Kesho tarehe 29 Novemba 97. Alikuwa bado msichana mdogo na mimi nilikuwa bado kijana mdogo, of course. Nilimsikia akisema maneno fulani, anasema hivi kwa shida na raha, ntampenda, tamfanya nini na nini, kwa shida na raha. Kwa mke wangu mpenzi anaishi katika kiapo chake. Katika hii miaka 20 hii tumepitia majaribu mengi sana, lakini hili ndio kubwa kuliko yote. Hili ndio kubwa kuliko yote, na nafikiri kama ingekuwa ni mtihani, mke wangu ameufaulu kwa daraja la juu kabisa, kwa sababu amekuwepo hapa muda wote, na mara nyingine ukimsikia anavyozungumza ana msimamo mkali kuliko mimi niliyeumizwa. Kwa hiyo yuko ni mke wa kweli aliyekubali kuchukua majukumu ya kuwa mke.
Miaka 20 ni mingi, lakini pia wakati mwingine nikifikiria naona kama ni juzi tu. Of course mimi nilikuwa sitaki hata kumkumbusha, nilikuwa nataka nimsurprise kesho, lakini kumbe naye alikuwa anakumbuka, na kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu lazima niwe mkweli, kuna miaka mingine michache alikuwa bize kiasi kwamba hakukumbuka.
Ilikuwa ni miaka ya raha.
Kwa hiyo nikatakiwa kumkumbusha, lakini this time kwa kweli sikutaka kumwambia, nilijua kwamba ikifika kesho ndo nitamsurprise. So niseme kwamba Tundu ni mume wangu, lakini kikubwa zaidi na I think naweza nikawa sahihi nikisema pia ni rafiki yangu wa karibu sana wa miaka mingi sana toka nikiwa msichana mdogo mrembo, naona smart of course. So tumekuwa tukiishi hivyo miaka 20. Mungu ametubariki pia, tumejaliwa watoto. So mimi nasema kwamba I wouldn't wish for a better husband. Mimi tamanio langu ni kwamba Tundu siku zote aendelee kuwa Tundu tu. Tundu wa kabla ya hili tukio na baada ya tukio awe ni Tundu yule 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 ambaye nimemjua siku zote. Kesho miaka 20, miaka 20, we still have a long way to go. Well, nachoweza kusema ni kwamba ndoa si lele mama.
Kwa hiyo mtu yote anayeingia kwenye commitment ya ndoa lazima hilo alitambue kwamba ndoa si lele mama, kwa sababu watu wawili different backgrounds, labda interest tofauti, mnakutana, mnaamua kuanza maisha. Kutakuwa na of course ups and down, kutakuwa na challenges, lakini mwisho wa siku kama mnapenda kuwa pamoja, mtaendelea kuwa pamoja.
Ujumbe wangu kwa mama katika kutimiza miaka 20 ya ndoa yetu ni kumwambia kwamba ajue kwamba najisikia mwanamume mwenye bahati sana kuwa naye, mwanamume mwenye bahati sana kuwa naye. Ni mwanamke wa kipekee sana. Tumetoka mbali sana pamoja kama alivyosema, na hii miaka 20 imekuwa miaka mizuri sana katika maisha yangu mimi kwa sababu ya kuwa naye. Kwa najisikia faraja na furaha ya kipekee kwa sababu ya kuwa naye, na namuomba tuendelee.